Yes, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends? Karibu sana, leo niko na Juma Lokole kwenye exclusive interview. Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unajua leo umevaa miwani, nilikuwa natamani ni ungevua nikaona unaikaga VI nini.
Amna macho yangu siona, sijaweka haya, nimetoa.
Leo hujaweka.
Sija macho yangu.
Amebadilika.
Amna, sijua endana na msimu. Joto limezidi. Kwa hiyo vile vinapotea.
Unatuchanganya.
Kwema bwana ndugu yangu, niambie.
Shwari kabisa. Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Siku hizi Juma Lokole akaunti kama unapigwa sana akaunti zako za IG, kwa nini?
Kwa sababu sifuati zile sheria zao ambazo wao wametuwekea Instagram. Kuna vitu ambavyo wao hawavitaki, sisi tunavifanya kinguvu. Kwa hiyo kama ukikiuka masharti yao basi wanachukua account.
Vitu gani ambavyo?
Mfano matangazo mengine ambayo wao hawataki, alafu kuna hizi copyright za nyimbo za watu, ukiposti hawataki, mambo ya movie movie ya madamdamu, sio mtoto kapigwa, sio mwanamke kapigwa, hawataki pia. Na ukimsema mtu, kama ukimchamba mtu, mtu anakuripoti, basi wanachukua haki yao.
Akaunti yako ya sasa hivi unayoitumia, ukiingia kwenye about pale kuangalia majina ambayo yalikuwepo zamani, inaonekana pale kuna jina lilitumika la HARMONIZE.
Kweli?
Umeinunua?
Hapana, akaunti ya kwangu.
Sasa mbona pale kuna jina la HARMONIZE? Yaani kama ilikuwa fan page hivi.
Hapana. Hapo we nani?
Simu yangu iko mbali ujue.
Mie huyo. Wewe, anye kunguru hapa.
Hebu ngoja niangalie kupitia simu ya director wangu.
Haya, angalia. Kwa sababu
Kwa sababu gani tena?
Mimi najua mimi na account, nilikuwa na account kama tatu. Ndio maana sasa hivi ukiangalia kuna Juma Lokole hiyo 02, alafu kuna Juma Lokole ile iliyopotea kwanza ambayo ilikuwa na followers milioni 1, alafu kuna hii, alafu kuna backup account. Yes.
Sasa hii hapa account si ya kwako.
Sasa hii labda hii kuna mtu nilimwachia kama ile backup account. Kuna mtu nimemwachia labda ndo alifanya upumbavu huu, kwa sababu alivyomwachia ndo kaenda kuchukua account yangu.
Maana hukuifuatilia kabisa.
Mimi nikimwachia mtu kwa sababu zikipotea huwa anachukua moja moja. Umeona kama hii Juma Lokole tu backup account. Hii kuna mtu nimemwachia naye atabadilisha jina tena. Umeona? Kwa hiyo zikina nini narudisha account yangu. Huwezi kuwa na account moja babu.
Watu wanasema bwana wewe ni shabiki kindakindaki kabisa wa HARMONIZE.
Thubutu, thubutu. We! Nimemkosa nini Mungu? Nisitake vitu vizuri mimi. Niende kwenye njaa. We, jiheshimu we.
Ina maana kumshabikia HARMONIZE.
Hao ambao hao wanamshabikia wenyewe wana njaa mwanzo mwisho. Hao wapo. Hela tu mwakimbiza. Hao wapo kina Mwijaku. Ndio mashabiki zake. Njaa mtindo mmoja.
Nataka niambie kule ni ukame.
Ukame babu, ukame. Hakuna kitu. 0-0. Kuna mtu anataka shida? Januari inakuja hii. Jishikilie ndugu yangu. We, hey, sisubu tu.
Ina maana kilichomtoa Mwijaku kule ni shida.
Njaa sio shida, njaa. Maana kuna shida na njaa, yule ni njaa. Sasa kama ulipwi, unafanya tu kazi kwa kujitolea, unamnufaisha mtu. Si bora mtu akupe kazi umtangazie vitu vyake, mambo yaende mjini, upate riziki kila mwisho wa mwezi. Umepungukiwa nini? Anayekupa hela kwa kazi yake kuliko yule ambaye anakutumikisha wewe ukamtukane mtu ambaye hana hatia. Unajua kwa akili kaona wewe kwenda usinde kijeba, nini zangu huku kwenye haki mimi. Yupo tupo naye pale sasa hivi. Katulia na nenepa mashavu kama paka.
Sasa ina maana sasa hivi kwenye vilinge vilinge vyenu vile naye anakuwepo kuwepo.
Yupo. Yupo. Mwijaku yupo kila eneo.
Ajishtuki.
Kuna Manyema mzembe, yule mkavu babu, yule mkavu. Kapigwa ganzi rusoni. Yaani wewe utaona aibu, wewe mzee ni aibu.
Lakini sasa akikaa Mwijaku muda mwingine tukiongea naye kwenye interview na nini, anakuwa anajifanya kama anamkataa tena DIAMOND.
No, no, no. Unajua ule ni ugali wake, alafu watu wanaangalia wapi ambapo wanapata wafuasi wengi wa kuangalia. Yeye aliona upepo wake ulikuwa kule. Umeelewa vizuri, upepo wake ulikuwa kule. Kwa hiyo lazima afanye vile asiwaboi wale mashabiki wake ambao walikuwa nao wanamuunga mkono tangia zamani, lakini ukweli mimi najua siku nyingi Mwijaku mimi mshikaji wangu, napiga naye sana sana story. Mimi najua Mwijaku anampenda sana Nasibu. Alafu na Mwijaku hajaanza kuongea Nasibu leo wala jana. Leo mimi nakuchana nakupa exclusive. Sio leo wala jana, Nasibu anaongea na Nasibu sana huko DM. Basi ndo maisha yake. Kwa hiyo Nasibu, unajua Nasibu si mtu wa kumind. Angekuwa shamind kitambo. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye alishampuza na hivyo.
Sasa hivi atakuwa anatoa siri za kambi sasa za kula na ameshia huku za huku.
Hilo ategemee. Yule fiza lake. Yule atamika nizidi.
Aligandishi.
Yule bwana tutegemee lolote lile. Subirini tu, si mwaka umepinduka. Ana mkataba fulani mnono anakuja kuukamata hapa katikati kutoka Wasafi. Mkataba mnono, haya mambo ya kubeti. Akikamata fungu lake, wewe tulia uone babu. Nipo hapa.
Sasa hivi naanza kuamini maneno yako. Mara ya mwisho tumefanya interview, nakumbuka ukaniambia bwana Diamond haachii album mwaka huu, anaachia EP.
Umeamini eh?
Nimekuamini.
Sasa si kwambia mimi.
Si kwa nini?
Unajua yeye ameangalia soko linaendaje. Unajua katika hii muziki ni biashara pia. Kwa hiyo unaangalia wenzako wamefanya nini, album imepokelewaje, alafu then na wewe pia ujue jinsi gani ya kujipanga. Unapotoa album kwa sababu ya shinikizo fulani katoa album ama fulani katoa wimbo, mwisho wa siku unakuja unakubumia. Kwa hiyo kaangalia upepo wake, kaona upepo unapoenda sasa hivi, ngoja nifanye EP. Si kwamba nyimbo ana nyimbo nyingi sana na tena za kimataifa, lakini kasema ngoja niachie EP kwanza, angalia upepo. Ile ndio biashara.
Alikuwa wa kwanza lakini kutangaza kwamba ataachia album.
Sasa alijua kabisa kuna wafuasi wake nyuma nao watakuja kutangaza. Si kuna ile si daraja. Kwa hiyo alijua kabisa nikitangaza kuna watu wanataka kupita mgongoni kwangu kutaka na wao kutangaza. Kwa hiyo kawaacha wajimalize, ziko wapi?
Lakini sasa hivi stories zinazoendelea huko bwana, atakuwa anamuogopa AALIYAALIKIBA baada ya kuachia, anamuogopa HARMONIZE baada ya kuachia album zao.
Sasa wewe amuogope msanii ambaye nyimbo zake zinasikika mwisho Chalinze. Kweli? Bobu, Diamond wa kimataifa wewe.
Nani ambaye zinasikika mwisho Chalinze?
Si wewe umenitajia sasa hivi? Si msanii umenitajia sasa hivi?
AALIYAALIKIBA.
Si umenitajia wewe?
Ngoma zake ina maana zinaishia Chalinze.
Sasa msanii ambaye anashabikiwa tu na Watanzania, hana show za kimataifa, haingii kwenye awards yoyote, bado unamfananisha na msanii ambaye kila siku anapeperusha bendera ya Tanzania Bobu. Kweli? Mnamkosea sana umwamba. Sana, mnamkosea Diamond sana. I love you mo, unanenepa mke wa Isiaka.
Mashabiki hao.
Sorry. Sorry. Msalimie Shu.
Queen Darleen
Darleen. Darleen kapata nyama basi anapata shida kweli. Kweli mapenzi haya. Kasha sahau.
amesahau yale ya kwake.
Kasha sahau yote ya kuachwa. Kanenepa sasa hivi.
Ina maana hataki kurudi tena.
Hawezi. Kashavuka huko. Hawezi.
Wengine wanasema bwana alikuwa yeye ndo anataka, analazimisha ndoa arudi kule.
Hamna, unajua inapofika tamati jamani, kila kitu Mungu akisema basi, sijui Mungu akuvusha kwenye nini. Kananenepa binti wa watu sasa hivi. Mwili unarudi ule Darleen wa zamani, nuru ya uso inarudi, kata kata.
Tunamuozesha lini tena?
Bado sana, yule mwache kwanza. Yule mwache kwanza, ukimuozesha sasa hivi atalia chumbani bwana, atamwacha ndani, atalia yule rafiki afua na mkwewe. Mwache kwanza.
Bado na upepo wa kuwahi.
Upepo bado kidogo unamsumbua kwenye ubongo blangata.
Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na album hapa, Queen Darleen akaingilia kati. Sasa wewe unasema AALIYAALIKIBA album zake zinasikika mwisho mwisho Chalinze ndo ngoma zake.
We si unaniuliza bwana, si unaona? Mbona nishikisha uchawi ndugu yangu? Si unaona? Hauoni wewe?
Lakini sasa nikiangalia kwenye listi ya watu ambao wanatoa listi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na nini, Diamond hatumuoni ujue, au
Wewe acha unafiki wewe.
listi zimetoka nyingi hapa sasa hivi, kila mtu anatoa listi zake.
Nani katoa list? Nani katoa list?
Leo kwenye kipindi cha XXL walikuwa wanatoa listi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri, wasanii ambao wamefanya vizuri, yani walikuwa na kategori nyingi sana. Diamond hajaonekana, tumeona kwenye ngoma 20 yuko ZUCHU, Rayvanny ameapia sio kwenye ngoma ile yuko na Whozu na vitu kama hivyo.
Bobu, kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Yaani kama XXL wamesema hivyo basi ni mtazamo wao, kwa maono yao ndo wameona hivyo, lakini tukiangalia kiukweli kabisa, angalia hata kwenye platform zote my dear. Angalia platform zinavyo.
Lakini wanasema si Diamond kutokana na yeye amewazidi kwenye ma platform hayo na nini, ndio maana.
Haisaidii, nakwambia, haisaidii. Basi YouTube imekuzidi. Hadi hizi nyingine Boomplay, sijui Audiomack na vitu gani? Bado wamekuzidi. Acheni kujitetea Tanzania jamani. Kwenye haki mpeni haki. Mwenye sifa yake mpeni sifa yake.
Wewe Juma, wasanii wako watatu ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu, nikikwambia unitajie, unanitajia wasanii gani?
Mimi nitakwambia Diamond wa kwanza, nitakwambia ZUCHU, nitakwambia Nandy. Hao wamefanya vizuri. Au niongeze mwingine? Marioo, nikwambie Marioo anafanya vizuri, lakini naye Marioo hii shai kumkomentia hata kwenye akaunti yake. Anafanya vizuri lakini mziki wake mwisho buza.
Kwa nini?
Mwisho buza.
Yaani bado sijui ni management ambayo inamsimamia Marioo. Yaani tunataka tumuone Marioo yule awe kimataifa. Marioo atoke sasa Tanzania. Tanzania tushampokea. Tunamjua Marioo, bia tamu, gongo tamu, umeelewa? Sasa apeleke Fanta na Mirinda nyeusi huko Marekani wazitambue. Sio kila siku hapa hapa, hapana. So unatuletea ratiba yako ya show Mwanza, Arusha, Kigoma, Mwanza, Arusha, Kigoma, Moshi, Ifakara, Ilula, si wapi. Ah, no, come on my dear, tumechoka. Tunataka Marioo wa kimataifa, unaimba vizuri, una tungo nzuri, watu wanakupenda, toka Tanzania. Basi hilo tu ndio ugomvi wangu. Anakitoka Tanzania afanye sasa makorabu na watu wa mbele. Aache ubaili, atoe hela, aingize pesa. Hivyo.
Kama hela saa nyingine hela yenyewe inayoingia ni madusu.
Marioo ana hela sana.
Ana hela sana.
Ana hela sana, asiseme hela ana. Anamkosea Mwenyezi Mungu. Pesa akapata.
Basi tuseme management ndio hajapata watu ambao wanaweza wakampeleka.
Ndio hivyo sasa. Akiishi na watu kwa mazoea, huyu kanitoa mbali, hataishia mziki wake hapa hapa Tanzania. Hapa hapa tutampenda, tutampenda siku mbili siku tatu anakuja mwingine hivyo hivyo. Lakini asipotoa hela mfukoni. Haya, tupo hapa.
Bwana, huku watu wanaendelea kuongea kimasiara masiara kuhusiana na hii ndoa ya ZUCHU sijui na bosi wake Diamond. Watu wanaongea kimasiara masiara. Inaweza ikawa kweli ujue. Maana tunaona tayari mshaanza kuitana mashemeji. Leo Rayvanny ameposti picha yuko na ZUCHU, akaandika shem, akamtagi pale.
Kwa mimi naomba niulize swali. Ikitokea kama ni kweli Diamond labda kumuoa ZUCHU. Jamani, ZUCHU si mtoto wa kike? Sikashapita miaka 18. Anajitegemea na anafanya kazi. Hamna baya. Kama ikitokea hamna baya, na Diamond nilijali yule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna baya la kushtusha. Kibaya kipi? Mfanya kazi wake ndio ubaya unatokea hapo. Jamani jishikilieni jamani, vibaya hivyo.
Lakini sasa Juma, za chini chini huku bwana, watu wanasema wewe na mama kwamba kama hamumuelewi ZUCHU mnamtaka yule mtangazaji sasa yule.
Mtangazaji upi?
Anazungumzia Aaliyah.
Aaliyah. Tunamtaka
Inasemekana kwamba Aaliyah naye bosi naye ndo
Aaliyah alikuwa anatembea na bosi.
Ndio hivyo inavyosemekana.
Sasa kumbe inasemekana, havina ukweli. Vya kawaida tu hivyo. Hamna. Sisi tunawapenda wote, nasibu atakayotuletea yeyote tutampokea, tunawapenda.
Au umechukua wote wawili.
Ikiwezekana, kwa sababu kijana wa Kiislamu pia kama ana mahusiano nao waoe wote baba. Oa baba, kama una mahusiano oa. Hela unayo, una uwezo wa kuwalisha unavyotaka. Oa, mbona Dr. Mwaka kaoa wanawake wanne?
Sasa wataelewana kweli?
Wataelewana kama kweli wana mahusiano, wataelewana.
Nazungumzia ZUCHU na Aaliyah kama wakiolewa wote pamoja.
Kama kweli ana mahusiano nao. Awaloge tu watakaa sawa wote.
Mbona kama unairuka unaanza kama
Si luki ndio nakwambia hivi, kama sinasemekana kama kweli, sawa.
Jambo shapitisha.
Kama ni kweli? Alhamdulillah, jambo la kheri.
Bwana Juma, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.